Yo, what's up people? Mimi naitwa Bonish David na tuko na Miss Kinondoni 2019. Hawa ni warembo ambao wanaenda kushindania taji la Miss Kinondoni 2019. Watajitambulisha wanaitwa nani na wanatarajia nini kufanya au kuweka icon nzuri ya urembo mwaka 2019. What's up?
Good.
Are you good?
Kabisa.
Mambo?
Good.
Unaitwa nani wewe?
Flaviana Steven Olemeshalu.
Okay, na wewe unaitwa nani?
Scholar Peterson Sumari.
Okay. Ikatokea wote wawili hapa mmewekwa kwenye stage moja. Wewe unahisi utamzidi nini mwenzako?
Urefu.
Na wewe hapo?
Actually, I got everything and I deserve it because I believe I'm so beautiful and I'm confident.
Okay.
Sure.
Umemsikia mwenzako? Umemsikia mwenzako? Yes.
At the end of the day ni anatakiwa apatikane mmoja, representative mmoja.
Yes.
Unajua? Kwa hiyo wote ni wazuri by the way. Wote tuna vigezo vya kuwa warembo, wote ni warembo, lakini mwisho wa siku anatakiwa apatikane mmoja ambaye hatuwezi tukawa washindi wote by the way. Mmoja anatakiwa tu represent kwamba yeah, yule ana represent Miss Kinondoni 2019, that's all. Ila kwa uzuri wote ni wazuri, wote tuna vigezo, ndio maana hadi kufika hapa tumefika wote. That's all.
Okay, kwenye fremu ya urembo labda nianze nayo. Kwenye fremu ya urembo kitu gani ambacho unaona kinakupa furaha sana mpaka sasa hivi hapa?
Well, actually being here, it's a privilege. I've always dreamed of being here and I feel so happy because I'm just pursuing my dreams. So I feel so happy doing my thing and just pursuing my dreams. That's the happiest thing in my life. I love it so much.
Na ikatokea mwenzako amekushinda hapa, how do you feel?
Actually, this is competition. In competition, you have to expect two things, winning or losing. But if I'm not a loser, I won't lose. So please, I don't expect that for real.
Okay, labda ikatokea umeshinda taji, unahisi kitu gani ambacho kitakuwa kitu cha kwanza au kipaumbele kutengeneza icon nzuri kwenye jamii ya Kitanzania?
Kwanza kikubwa kinachotakiwa Watanzania wakijue kwamba urembo ni ubalozi. Urembo sio uhuni kama watu wengi, Watanzania wengi wanavyochukulia. Unajua mzazi ukimwambia anaenda katika kushiriki umisi anachukulia ile ni uhuni, lakini kikubwa ni urembo ni ubalozi. Kwa hiyo ikatokea nimeshachukua taji la Miss Kinondoni, nitakuwa balozi mzuri wa vijana wenzangu. Unajua Nitakuwa balozi mzuri kwa katika, mimi napenda sana mambo ya ujasiriamali.
Yes.
Kwa hiyo ili kuondoa ile tasnia kwamba serikali haitupi ajira, nitawahamasisha vijana wenzangu watumie rasilimali zilizopo katika jamii yao kuwa kama ni fursa ya wao kuweza kujiajiri ili kupunguza changamoto ya ajira katika nchi yetu.
Yes, the same question to you. Kitu gani ambacho unaenda kubadilisha kupitia jamii ya Kitanzania ambayo inakuangalia ukipata nafasi ya kuwa Miss Kinondoni 2019?
Well, thank you for the nice question. If I get a chance to be Miss Kinondoni 2019, I would really like to support the youth because most of the youth have dreams, but they don't have the support. It's not like they don't have anything to do. They have, but the only issue is support. So I would really want to support them as much as I can so as they can fulfill their dreams. As me, it's been so hard to fulfill my dream because at first I didn't have support, but look at me now, I'm in here, so I'm getting much support with the people who have the same kind of the word dream as mine. So I feel so good about it, so I want to help that. And that's first. The second one, I would really like to just educate the elders, especially parents, that being in beauty or contesting in Miss, it's not a negativity. Most of them, they just take it as a negativity, but it's not. This is an opportunity like every other opportunities. Yes.
Yes, jokes question kwa Miss Kinondoni 2019. Miss Kinondoni ina herufi ngapi?
Ka dear Lord. 13. 13.
Seriously?
Yeah.